Addis Ababa, Rais Uhuru Kenyatta hatohudhuria vikao vya kesi dhidi yake katika mahakama ya ICC. Haya ndiyo maafikiano ya viongozi wa Afrika katika siku ya mwisho ya kongamano la Umoja wa Afrika jijini Addis Ababa nchini Ethiopia. Umoja huo unakusudia kuwatuma marais watano wa Afrika nchini Uholanzi ili kuitaka mahakama hiyo kuahirisha kesi ya Rais Kenyatta itakayoanza Novemba 12. Mkutano huo wa AU pia haukumwacha nyuma Naibu Rais William Ruto, wakisema hata naye pia hafai kushtakiwa katika mahakama hiyo ya kimataifa. Kesi ya Ruto imekuwa ikiendelea huko The Hague kwa kipindi fulani kwa sasa.
Haikuwa siri kwa wajuzi wa siasa waliposema kwamba marais wa Afrika wakiondoka mjini Addis Ababa, mahakama ya kimataifa ya ICC itakuwa imepata pigo. Na naam, mkutano ulipomalizika, AU ikawa imetoa meno yake kwa mahakama ya ICC ilipoamua kwa pamoja kwamba tarehe 12 Rais Uhuru Kenyatta hatopanda ndege kuelekea mjini The Hague.
We have also adopted our decision speaking with one voice and sending a strong political message on Africa's relations with the ICC. In this regard, we have reaffirmed the principles deriving from national laws and international customary law by which sitting head of state or government and other senior state officials are granted immunities during their tenure of office.
Kwanza lakini kama ile dhana ya kuuma na kupuliza ili wasionekane kwamba hawakutoa nafasi ya mazungumzo, viongozi hao wa Afrika wakaafikiana kwamba watatuma ujumbe ICC. Ujumbe huo utakaoongozwa na marais watano wa Afrika nchini Uholanzi ili kuitaka mahakama hiyo kuahirisha kesi ya Rais Kenyatta inayotarajiwa kuanza Novemba 12. Endapo hatua hiyo itafeli, basi wanasema hawana budi, Kenyatta hatohudhuria.
No charge shall be commenced or continued before any international court or tribunal against any serving heads of state or government or anybody acting or entitled to act in such capacity during his or her term of office.
The elected leadership of Kenya must be allowed to serve their term as mandated by the people of the country. They must be allowed to lead the country in the consolidation of peace, reconciliation, reconstruction, democracy and development as per the will of the Kenyan people expressed in elections in March this year.
Umoja huo aidha umelishtumu Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na mahakama ya ICC kwa kutokuwa na msimamo kufuatia ombi la AU kutaka kesi za viongozi wa Afrika katika mahakama ya ICC zisikilizwe nchini Uholanzi. Kikao kilipoanza hapo jana, waliikosoa ICC wakisema kwamba iachane na kuwashtaki marais walio madarakani. Na si Rais Kenyatta peke yake, sauti kutoka mjini Addis Ababa haikumwacha pia naibu wake William Ruto. Ruto ambaye aliwasili humu nchini leo ili ashikilie madaraka pale Rais Kenyatta atakapokuwa mjini Addis Ababa, pia imeafikiwa kwamba kesi yake isiendelee kusikilizwa huko The Hague. Viongozi hao watakutana tena hapo mwishoni mwa mwezi wa Novemba kupiga msasa iwapo ICC imeitikia mwito wao au la. Kwa sasa Afrika imezungumza, sasa macho yote yataelekezwa nchini Uholanzi. Mahakama ya ICC itajibu vipi azimio hili la Afrika? Munira Muhammad, KTN Leo.